Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
Your spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let eagle arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Kwa nini watu wanafanya ibada,
Why people worship,
hasa ibada kwa Mungu?
especially worship to God?
Moja, uliumbwa kwa sababu hiyo.
One, you are created for that reason.
Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kwa sababu kuu mbili.
God created man for two major reasons. With two reasons.
Moja, uliumbwa ili kutawala.
One, you were created to have dominion.
That's what we call kingship, ufalme.
You are created to have dominion, kingship.
Huu ndio tunaita ufalme. Mwanadamu sababu ya kuumbwa ni ili kumiliki na kutawala, sababu ya kwanza.
The man was created to have dominion and to have a kingdom. That's the first reason.
Kwa kama hamna chochote unachokitawala, maana yake hauliishi kusudi la kuumbwa kwako.
So if you have nothing that you reign over, that means don't live according to your purpose today.
Na sababu kuu ya pili ya kuumbwa kwa mwanadamu, yeyote anayepita kwenye tumbo la mwanadamu akazaliwa chini ya jua, sababu ya pili ya muhimu ilikuwa ni sababu ya ibada.
The second reason for any man who was born from the womb was to give God worship.
Umeumbwa ili uwe kiumbe cha ibada.
You are created to be the creation of worship.
And I can say worship is the inner initiation of men.
In what call worship.
Na ndio maana ni uongo kuamini ya kwamba kuna watu hawana wanachoabudu. It's a lie.
That's why ni uongo kuamini kwamba there are people who worship nothing.
Kwa nini ni uongo? Kwa sababu in nature mwanadamu alivyoumbwa, he is initiated, kuingizwa. Yani ibada ni kitu ambacho umekuwa injected. Na ndio maana kuna watu wanaabudu ng'ombe, usiwacheke. They are initiated worship for the extent they are supposed to worship and they don't know the right thing to worship.
That's why there are people, some people worship cow. Don't laugh at them because they are initiated to idol.
Usiwacheke kwa sababu kitu cha kiibada ni kitu kilichowekwa ndani yao, injected in them.
Don't laugh at them because the thing of worship that has been initiated with them.
Mwambie jirani yako, muongo mkubwa uliokutana naye ni yule muongo anayekuambia aabudu chochote.
The great liar is the one told you worship anything.
Kama umewahi kukutana na mtu anasema ni muongo, sasa nikukumbushe, ukikutana na mtu anasema siamini uwepo wa Mungu na siabudu chochote, you have been a great liar.
If you met a liar,
You have met it.
unakutana mwongo mkubwa kabisa ambaye anasema kwamba haabudu chochote.
In creation, when God created men,
Wakati Mungu anaumba mtu,
he initiated them.
alimuingiza,
He injected the genes of worship inside.
akamuingizia zile DNA za kuabudu.
Mchukue mwanadamu mtupe popote,
Take any man, throw him anywhere.
utakuta kuna kitu amekigeuza ibada.
You will see he turn something into worship.
You must turn something to your worship.
Lazima ageuze kitu kwa ibada.
Izakawa hata ukageuza hata ndevu zako.
Even if your beard,
Mungu ndevu ubarikiwe.
God beard be blessed.
Because you are initiated to worship.
Sababu umeingizwa katika mfumo wa kuabudu.
Na ndio maana kuna vitu viwili viogope duniani, viwili vya hatari mno.
There are two things are dangerous.
Na nisikilize vizuri. Moja
One
ni kitu kinachoitwa imani.
Ukiingizwa kwenye imani isiyo sahihi, kutoka ni neema. It's a grace.
If you initiated in wrong faith, there are two things which are dangerous.
Kuna vitu viwili ambavyo ni hatari mno. Namba moja imani, namba moja imani, namba mbili utawala. Kwa sababu utawala sio mtu, utawala ni mfumo. Sio vibaya kudai haki zako na kuongea, lakini kumbuka ushindani na mtu, mfumo unakufuta na unafutika, watoto wako watabaki ombaomba. Kuwa na akili. Yesu mwenyewe aliulizwa akasema, ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu.
Be wise.
Alitenganisha imani na utawala. You can check now how dangerous when you involve faith and the government.
Jesus,
Yeah, don't play with those two things.
usicheze na vitu viwili hivyo.
Sasa huwezi kunielewa, lakini ukikutana na Yohana muulize namna alikatwa kichwa.
You can't understand, but if you meet John, ask him how he was beheaded.
Ukikutana na Yohana muulize
Ask John, he was beheaded.
Yesu alipozaliwa, ili uelewe utawala ni kitu cha ajabu na cha hatari.
When Jesus was born, for you to understand how government is dangerous.
Mungu alishindwa kumlinda Yesu pale pale Yerusalemu. Kwani Mungu anamwogopa Herode? Hapana.
Is God afraid of Herod?
Anamwambia mchukue mwanao.
He said, take your son, take your child, go to him to Egypt, take hide there until when this government demises.
Chukue mwanao, nenda naye Misri, mkajifiche huko mpaka utawala huu upite. Anaenda Misri, anajificha.
He goes to Egypt.
Yesu anajificha.
Jesus hid himself.
Yesu anajificha.
Jesus hides.
Na nikupe taarifa, kuna mahali Yesu alikuwa atembei mchana na ameokoka na ni mwana wa Mungu.
For your information, there are places Jesus never walked in the daylight.
Go and read your Bible well.
It was because they wanted to kill him.
Maana walikuwa wanataka kuondoa uhai wake. Na kilichokuwa kinamtafuta nini? Ni utawala.
But what sought him was government.
Vitu viwili kwenye maisha yako kuwa navyo makini mno.
Two things in life, be very careful with.
Hekima ya Mungu ikusaidie kujihusisha navyo.
Divine wisdom will help you involved with them.
Moja ni utawala.
One is called government.
Check how you are dealing with what we call God. It can end your destiny and your future. Na watoto watalia, watakuacha hapo na hutaamini.
Inaweza ikaharibu hatima yako yote, and you die and you leave your children be crying.
Hiyo ni moja.
This is one.
Mbili ni kitu kinachoitwa imani.
Second is what we call faith.
You can be enslaved with faith, wrong faith,
Unaweza ukawa mtumwa wa imani potofu until when you die.
mpaka unakufa. Ndio maana kuna watu tukiwahubiria tu injili wanasema, achana, mimi nitakufa kwenye dini ya bibi yangu.
That's why some people when we preach, they say, no, I will die in my grandmother's religion.
Mtumwa wewe.
You are a slave.
Hujataka kujifunza njia za Bwana,
You don't like to learn the ways of God.
ukijataka kujua Ukristo ni namna gani. Je, hivi tumemwona Paulo anasema jinsi nimeziangalia ibada zenu na nimeona mnaabudu kwa Mungu asiyefanyeje, asiyejulikana. Hamna habari.
Apostle Paul says, I've seen your object of worship and I've seen your worshiping unknown God. You are not aware.
Yesu alikimbizwa Misri
Jesus was taken to Egypt.
na alikaa pale sio chini ya miaka mingapi? 3 solid years.
Miaka mitatu is there, is waiting for a certain government to be settled.
Yuko hapo anangoja utawala fulani useto. Alafu Herode alipokufa, malaika yule yule anamtokea Yusufu kwenye ndoto.
When Herod died, the same angel appeared to Joseph in a dream.
Kulikuwa hamna taarifa za habari kipindi hicho.
There was no bulletin that time.
Malaika anamwambia urudi sasa, maana yule aliyekuwa anatafuta roho ya mtoto
The angel says, now go back. The one who sought the life of your child is dead.
ameshakufa. Usicheze na utawala
Don't joke with government and don't joke.
na usicheze na imani. So Mungu amemuumba mwanadamu
So God created a man
kwa sababu kuu mbili, na hii ndio sababu ya sisi kufanya ibada:
for two major reasons: to worship and to have dominion.
kuabudu na kutawala. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema alimnunulia Mungu watu wa kila taifa akawafanya wafalme na makuhani, nao wanamiliki chini ya jua.
The book of Revelations, it says,
Maana yake ni nini? Sababu ya kuja kwa Yesu ni kurudisha nafasi ya kikuhani na nafasi ya kiutawala.
Jesus came to restore the position of priesthood and the position of dominion.
Sasa maana yake ni nini?
What does it mean?
Kuabudu ni kutambua kusudi la kuumbwa kwako. Kuna watu wanasema naomba nisaidie nijue kusudi la kuzaliwa kwangu. Kusudi la kuzaliwa kwako huwezi kulijua mpaka umerudi kwenye sosi ya kitu kinachoitwa ibada. Pastor, kuna watu wanasema evangelist, mimi sijui kusudi la kuzaliwa kwangu.
Some people say, Evangelist, I don't know the purpose of my birth.
Nisikilize, hata kama una miaka 60 nisikilize.
Even if you are 60 years of age, listen.
Hakuna mtu atajua kitu chochote kama hajamjua Mungu bado.
No one can know anything unless they know God.
Ukitaka kujua sababu ya kuumbwa Mungu kuleta huku duniani, kwanza jihusishe na ibada.
If you want to know the reason why God brought you here, first, you have to involve in worship.
Mwanadamu anayejihusisha na kitu kinachoitwa ibada amejua 99% ya kusudi lake la kuumbwa.
The man
Maanake katikati ya ibada utapata ufunuo wa wewe ni nani.
The man who involved themselves in worship, they know 99% of their purpose. Because amidst worship, you'll know the purpose of your birth.
I'm telling you, kuna watu mkisha msogelea Mungu kwa ibada za kweli,
Nakwambia. Some people, when you get close to God with true worship,
ndio ataanza kukuonyesha uliumbwa hapa duniani.
God begins to show you you are created.
Hiyo inaitwaga 1%. Tatizo mnatafuta 1%, mnaacha 99%.
And that's 1%.
Unakimbizana na maisha ukaacha kukimbizana na Mungu. Failure.
You run with life, you fail to run with Jesus. Ni kushindwa.
Mtu anaamka asubuhi anawahi Kariakoo.
Someone woke up in the morning, they go to Kariakoo.
Kariakoo sio vibaya, fanyeni kazi kwa bidii, lakini hana maombi, hana mifungo, hana muda wa ibada.
Career, not bad. Do work hard, but no prayers, no fasting, no time for worship.
Hasa hao Wakristo hao hawana muda wa ibada, wanatafuta maisha.
Especially these Christians, they have no time for worship. They seek life.
Maisha unayoyatafuta kabla ya kumtafuta Mungu, hakika yake hautayapata, na hata ukiotea kuyapata hayatadumu.
The life you seek before you know God, you won't receive. Even if you receive it, it won't be permanent.
Okay. Hapa ndani ya kanisa kuna watu wamewahi kupata maisha na walirudi sifuri. They were typical billionaires.
Here there are people who got the life once time, but they became zero.
Wewe unatafuta hela, unatafuta maisha na hujampata Mungu vizuri.
You are looking for money, looking for life, and you've not got God.
You can try, but I assure you we wait you down.
Unaweza kujaribu, lakini nakuhakikishia kwamba utashuka chini. Purpose.
Mwanadamu anayejihusisha na kitu kinachoitwa ibada,
The man who involved in what we call worship,
maana yake amejua 99% ya kusudi lake chini ya jua.
that means he understood 99% of his purpose on earth.
Kwa hiyo utagundua shetani akishughulikia maisha yako ya ibada, ameshughulikia kusudi lako. Kwa hiyo angalia maisha ya ibada ulionayo, alafu utajua kusudi la maisha unaloishi. Ukiona haviendi pamoja, maana yake bado hujajua kusudi la kuumbwa kwako.
See your life of worship, then you'll come to know your purpose. If they don't match, you don't know the purpose of your creation.
Mwambie jirani yako, wengi mnatafuta ile 1%, hamjatafuta 99%.
Many people are looking at 1% and not 99%.
1% ni ipi?
What is 1%?
Hivi sasa mimi nimeumbwa huku nifanyeje?
What am I supposed to do in earth?
Ngoja nisome uchumi.
What am I supposed to do? Let me do economics.
Ikifika katikati una drop, unasema naona mimi sina mpango wa uchumi, una drop.
Let me study economics. At the middle, you drop out. I don't plan for economics.
Ngoja nikawe mwanasheria, una drop.
You drop again.
Kuna watu wengine mpo kwenye maisha ambayo sio Bwana aliwaambia mwe. It's not who you are.
Some of you,
What was designed for you to be is not who you are, because you run out of what we call worship.
watu wengi kwa sababu mmekimbia kutoka tunachoitwa maabudu, mpo katika maisha ambayo sio ya kwenu.
Maruka yatalabosia. Listen to me. Daniel alikuwa na nafasi ya utawala, ni sawa si sawa?
Sawa.
Lakini kilichomfanya Daniel kuwa mtawala ni ibada.
What made Daniel become the ruler is worship.
Kilichomfanya Yusufu mtawala ni kuheshimu maisha ya ibada.
What made Joseph the ruler is honor the life of worship.
Kilichomfanya Esther mtawala ni kuheshimu maisha ya ibada.
What made Esther the ruler is to honor the life of worship.
Maana yake ni nini?
What it means?
Huwezi fika kwenye kusudi la maisha ya hapa duniani kabla hujajihusisha na ibada. Out of worship you cannot find your purpose.
Nje ya ibada kuabudu, nje ya kuabudu huwezi ukapata kusudi lako.
Many people, they ignore worship
Watu wengi wanaacha kuabudu,
and they try to find 1%.
wanajaribu kutafuta tu 1%.
Watafute watu wote kwenye Biblia waliosimamishwa kwenye nafasi zozote chini ya jua kibibilia, utakuta ya kwamba ibada ndio ilikuwa kipaumbele chao, na lile kusudi la mwili wa damu na nyama likafunuliwa wazi wazi kwa sababu waliheshimu kitu kinachoitwa ibada.
I find all people in the Bible who were established in any position under the sun. To them, worship was a priority. And the purpose of flesh and blood was revealed to them because they worship what you call, they believed in what you call worship.
Hii ni sababu ya kwanza kwa nini uabudu.
That is the first reason why you should worship.
Ukiona huwezi kufanya ibada,
When you cannot worship,
ni tafsiri ya wazi kabisa ya kwamba huwezi kuwa yeyote.
it means openly that you can't be anyone.
Let me say this is a worship make men.
Nasema kwamba ni maabudu yanayofanya watu.
It's a worship that makes men to become what men they see who they are. Nisikilize.
Listen.
Liangalie taifa la Israeli.
Look at the nation of Israel.
Utagundua liko hivyo lilivyo kwa sababu ya ibada.
You'll come to know it is the way it is because of worship.
In a wrong way, in a right way, but according to their God. Unajua Mungu naye anasema wamtafute hata kama ni kwa kupapasa papasa.
God says they seek him even by feeling.
Wale majamaa, mimi nimeenda huko sijui mara 4 sasa.
I've been to there like 4 times. Those people,
Ukiwakuta namna wanaisoma Torati na kuiomba Torati, nisikilize,
when you see the way they read the Torah and they study the Torah day and night,
usiku na mchana. Haya, kalipige sasa. Go and find them, you'll know.
nenda ukawapige, then you come to know.
Kwenye ile nchi watoto wanazaliwa wanaanza kufundishwa urabi. Achana na mambo ya elimu ya duniani.
In that country, children are born and they start to be taught to become the rabbis.
Unajua kuna vitu lazima mtafakari, kwa sababu kuna vitu watu hawaelewi. Ni sisi Wakristo tunazaa watoto, tunawapeleka hivyo tunavyowapeleka, wala hatuna makini ya kufuatilia malezi yao ya kiroho.
We are Christians. When we have the children, we don't follow their spiritual development.
Unakutana na katoto kadogo kameshaanza kufanyaje? Kutunza ndevu.
You find a small child, they take the beard, and so a true rabbi has got a beard.
Kule kwao ndevu ni ibada. Kwa hiyo rabi mzuri ana ndevu mpaka kwenye tumbo, kwenye kitambi. It's a worship that makes men what men they see who they are.
Kumbe ni kuabudu kunawafanya watu wakuone namna ulivyo.
If you don't have any worship, we don't see you anyone.
Kama hauabudu hata kidogo, hatukuoni kama mtu yeyote.
Mtu anayetaka kutafuta kusudi amtafute Mungu kwa njia ya ibada.
Surely, surely someone who wants to find the purpose has to find God through worship.
Unajua kuna wale watu ambao wanafika umri fulani alafu wanaanza kutafuta counselors. Ngoja nikupeleke kwa counselor atakushauri vizuri nini usomee uwe nani. Alafu anaenda kwa counselor, counselor anamwambia kaa hapo chini, anakaa. Anasema okay. Mama amekuleta. Sasa ngoja tuangalie. Unapendeleaga nini sana? Napenda mpira. Okay. Mpira anatiki. Okay. Kingine napenda kula. Anatiki. Kingine napenda kudansi, kudansi. Counselor mwenyewe anasema mtoto pumbavu, hataji vitu vya msingi. Haya. Hamna kitu kingine unapenda? Anamwambia kule shuleni unapendaga nini? Kiswahili, Kiswahili. No counselor. Okay. Kingine hesabu. Hesabu. Counselor anamaliza, anaanza, inabidi counselor aanze kumdesignia mtoto maisha ya kesho.
Now the counselor has to begin to design the child the life of tomorrow.
Haya ndio makosa ya wazazi na makosa ya makansela.
This is the error of parents and the errors of the counselors.
Umfundishi mtoto wako kumtafuta Mungu ili ajijue.
You don't teach your child to know God.
Unamsukuma tu soma.
You push only to study.
Anafika mahali sasa pa kwenda form 6, swali sasa.
It comes to a point just to go to high school. The question is, what are you going to study?
Unasoma nini? Hivi unajua kwa mfano mimi
Do you know, for instance,
nilivyokuwa form 2,
when I was in Form 2,
Mungu aliniambia
God told me personally,
binafsi lazima usome divinity.
lazima usome dini.
Binafsi unataka hawautaki, lazima usome divinity.
Personally, whether you like or not, you must study dini.
Kumbuka habari ya kuja kuwa mtumishi, amekuja kuniambia nikiwa darasa la ngapi? Nikiwa form 3, lakini kuanzia form 1 naambiwa you must learn divinity.
Kutoka form 1 naambiwa kwamba lazima usome dini.
Kwa nakaa na darasani walikuwa wanafunzi wakija kwa ajili ya kusoma divinity, hilo somo lilikuwa linadharauliwa mno.
So when the students come to study that, that subject was not considered.
Yaani unaonekana kana kwamba una mambo mengi na hili lingine la lazima ambalo halina maana umelihusisha pia.
It feels like you have a lot of things and you involve something which is not important.
So nikawa nasoma form 4 kabisa.
So form 4 went by
Nimeenda form 3, shule niliyoenda somo hilo alipo wamelifuta alipo.
to the school I went. The divinity was not there.
Kaambia Mungu sawa tu, kama alipo utanifundisha kwa njia nyingine.
I told God, okay, if not there, will teach me other way.
Nilipofika form 5 wanasajili kombi, sauti ya form 2 ikarudi ikaniambia katika kombi zako ongeza na divinity.
In Form 5, they register the combinations. The voice said again, in your combination, add divinity.
Divinity 1 and Divinity 2.
Divinity 1 and then Divinity 2.
Kwa hiyo utakuwa na Kiswahili 1, Kiswahili 2, Historia 1, Historia 2, language 1, language 2, Divinity 1, Divinity 2, unabeba zote hizo.
So you shall have class 1, class 2, history 1, history 2, language, language 2, Divinity 2.
Na kuna watu ambao hawana huo mzigo.
So you carry all that while others don't have that extra burden.
Now, kwa nini?
So, why?
Kwa sababu kusudi la kuumbwa, nilipofundishwa ibada, lile kusudi alikunyamaza ndani, lilikuwa linaniongoza kwenye njia inayotakiwa kwenda.
Because of that purpose, because of worshiping God, that purpose kept on painting inside of me.
Unataka usiteseke juu ya watoto uliowazaa kufikia hatima zao?
Do you want to suffer for the children you have not to reach their destiny?
Sio uwafundishe kufanya ibada, waone unavyofanya ibada, waige kutoka kwako.
Not to teach. Let them see how you worship God. Let them copy from you.
I tell you, you will be nothing until you worship.
Nakwambia utakuwa Sio mtu yeyote yule mpaka hapo utakapoabudu.
You will be nothing until you engage yourself in a true worship. And a true worship is not about needing things from God. It's all about needing God himself.
Utakuwa si kitu mpaka utakapojiingiza katika namna ya kumwabudu Mungu.
That's number one. Why you must worship.
Hilo jambo la kwanza, kwa nini tunaabudu.
Twende cha pili.
Second reason why people worship God.
Kwa nini watu wanafanya ibada? Kwa sababu Mungu anastahili kuabudiwa.
Because God is worthy to be worshipped.
Kile kinachostahili, anayestahili, basi apewe kile anachostahili.
That the one who is worthy, let them be given what is worthy of them.
Kama hujajiumba,
If you are not creating yourself,
basi kuna aliyekuumba, mheshimu anayekuumba.
there is someone who created you.
Ibada ni tafsiri ya kumheshimu muumbaji.
Worshiping is the meaning of honoring the Creator.
Kutambua ya kwamba haukujiumba wewe, uliumbwa na aliyekuumba anastahili kusalimiwa.
Recognizing that you do not create yourself, there is someone who created you, and the one who created you.
So worship is a greeting to your boss.
Hivyo kuabudu ni kumsalimu bosi wako.
Tunafanya ibada kwa Mungu kwa sababu tunampa anayestahili anachofanyaje, anachostahili. Anayestahili heshima anapewa heshima. Sasa Mungu anastahili ibada, anastahili kupewa ibada.
So worship God because you give the one who is worthy what is worthy of.
Na sio mimi nasema.
It's not me saying.
Umewahi kusikia wale wazee 24, si ndio?
You have heard about those 24 elders.
Wanavifungua vitabu na vidara wanaanguka, wanasema wastahili wewe Bwana kukitoa hicho kitabu, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na kila taifa na kila jamaa ukawafanya. Neno wastahili pale maana yake ni nini? There is no anyone deserve worship but only God. So kutokuabudu ni utovu wa nidhamu.
Hakuna mwingine yote anayestahili kumwabudu isipokuwa ni Mungu tu. Hivyo not worshiping, that is being stubborn.
Kama hauna ibada za kweli, maana yake hauna nidhamu mbele za aliyekuumba.
If you
We baba na mama nyumbani, kuna vitu unajua mtoto wako anastahili kuvifanya kwako, ni sawa si sawa?
are you father and mother at home, things you know the child must do,
Ameota ndevu, hajaota ndevu, lazima afanye, si ndio?
whether has a beard or not,
Amebalea, hajabalea, amevunja ungo hata kama ni kabati, lakini lazima afanye, si ndio?
whether adolescent or not, there are things they have to do at home.
Akitokea hata kama ana ndevu, akikuona lazima aseme shikamoo mama.
Even if you have a beard, when they come, they say, Shikamo.
Ameoa na yeye ana watoto na watoto wake wanamsalimia, na yeye lazima hizo salamu azirudishe kwako, shikamoo mama.
Amen.
Kama ambavyo unaona unastahili kufanyeje? Kusalimiwa.
I see, you are supposed to be greeted.
Ndivyo ambavyo Mungu anastahili kuabudiwa.
In the same way, God is supposed to be worshipped.
So unaposhindwa kutoa ibada kwa Mungu, maana yake umekosa nidhamu mbele za Mungu.
When you fail to give God worship, that means you are disrespectful before God.
Hapa ndipo utaelewa ya kwamba hutaki kwenda kanisani mchungaji akafanya mzaa na muda wako wa kuja kanisani.
You should not go to church and the pastor wastes your time for you going to church.
Yaani uje unimotivate mimi. Nyie Wakristo ndio mnachezewa.
You are the one who have been played around.
Uje unichezee. Naondoka huko nilipokuja, nimetoka huko nilipokuja na kuja kanisani kutaka kusikia neno la uzima, unanipa stori za kwako na mke wako. Au run, au run, au run, au run.
I come from a place to hear the word of God. Now I come here to give me your words to hear that.
Nimetoka huko nilipotoka, unakuja kunifundisha vitu ambavyo sivielewi.
I come from where I come from.
I will run from that place because you Christians are binded with vitu visivyofaa, visivyostahili.
You come. You are Christians. You are bounded with things which are not worthy. These should not be befitting things.
Naomba niwaambie, Yesu akasema, nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya ibada, itakuwa nyumba ya maombi, itakuwa nyumba ya ibada.
Let me tell you, Jesus said, the house of my Father shall be the house of prayer, shall be the prayer house of prayer, the house of worship, the church.
Kanisa lina wajibu ya kukufikisha kumpa Mungu ibada ya kweli.
The church has a responsibility to take you to a place to go to worship.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala, lakini ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
He told them, it's written, my house shall be the house of prayer, but you made it a den of robbers.
Mungu anataka tujue kwa nini ibada. Tunakuja kwenye ibada kwa sababu tunakuja kuonyesha nidhamu. Kufanya ibada ni kuonyesha nidhamu kwa Mungu.
God wants us to know that worshiping God is showing discipline before God.
Na ndio maana hatuji kulala.
That's why don't come here to sleep.
Ndio maana hatuji kutafuta marafiki, tunakuja kumpa Mungu ibada.
That's why we don't come here to look for friends. We come here to give God worship.
Hatuji kutafuta connection.
We don't like to come here to get connections.
Hatuji kutafuta wachumba kanisani.
We don't seek fiancés in the church.
Tunakuja kumpa moja ibada. Kwanza ibada, kwanza ibada, kwanza ibada.
We come first to give God worship. First worship, first worship.
Naitwa Eradius Justini. Nashuhudia kwamba nilikuwa na kesi wakati nishaanza kuabudu hapa mwaka jana.
Sawa.
Nilitungiwa kesi na ndugu zangu. Ilikuwa inahusu kwamba nimempiga baba yangu alafu ananidai hela kama 1,100,000.
Sawa.
Lakini hiyo ilikuwa ni baada ya kumleta baba yangu hapa akiwa amechanganyikiwa na akaombewa hapa bila kuwekewa mikono. Kwenye ule mkesha wa utakaso alipona baba yangu na
Yesu makofi mengi.
akaanza kuongea vizuri na akawa anadai kurudi nyumbani kwetu Bukoba. Sasa mimi nikakubaliana na baba kwamba namrudisha nyumbani, nikawashirikisha ndugu. Ikabidi basi baba nimlipie tiketi aondoke. Lakini cha kushangaza kumbe wadogo zangu mimi ni mtoto wa kwanza, wadogo zangu wakaenda wakamshusha kwenye gari na baada ya wiki moja wakaenda kunishtaki polisi. Kwa hiyo nilipoitwa kule nikaambiwa wewe umempiga baba yako, alafu kosa lingine anakudai 1,100,000. Nikasema mimi sitambui makosa hayo na sijafanya hivyo. Basi mimi nikajitetea, sikusikilizwa, nikatupwa ndani.
Sawa.
Mwaka jana nilipotupwa ndani, baada ya kutolewa tulikuja kushauriwa, tukaambiwa haya ni mambo ya kifamilia, nendeni mkayamalize. Nikawatafuta ndugu zangu wakakataa, wakasema sisi tunachohitaji tunahitaji hela.
Ndio.
Basi ikabidi turuhusiwe kwenda mahakamani. Ile siku ya kwenda mahakamani, nachokumbuka maaskari wale waliokuwa wananipeleka tuko kwenye defender ile, huwa wanaangalia namba kwenye mafaili pale. Wakaangalia namba ya mdogo wangu wakampigia, tunampeleka kaka yenu huko mahakamani, si mnakuja na nyie? Mdogo wangu akasema sisi hatuna kesi naye, mshusheni. Na nilikuwa nimesikiliza Jumapili kwa sababu kesi nadhani nilikuwa nimepelekwa kama Jumatano. Baba hapa alikuwa anazungumza kuhusu kesi za kifamilia, akawa anasema sijui una kesi ya namna gani ya kifamilia.
Sawa.
Kwa hiyo baba ile kesi alikuwa ameimaliza kwenye, nilikuwa nasikiliza nyumbani kwa njia ya redio.
Ulikuwa hapa, ulikuwa unasikiliza kwenye redio. Wow.
Kwa sababu
Yesu makofi mengi sana.
kesi iliisha, ndugu zangu hawakutokea na mimi niliruhusiwa kurudi nyumbani. Mpaka hapa hakuna kesi isipokuwa tu ndugu zangu wamebaki wananiita mchawi. Nadhani wiki tatu zilizopita kulikuwa kuna ibada ambayo sikufanikiwa kuhudhuria hapa, lakini nilikuwa nasikiliza kwa njia ya redio. Baba aliita watu ambao wamemezeshwa kitu, lakini alipoita watu ambao wamemezeshwa kitu, mimi nikakumbuka sikumezeshwa, ila nilipewa ilizi nikameza kwa mganga wa kienyeji Shinyanga.
Sawa.
Mwaka 2008. Sasa kule mganga alisema ananipa zawadi. Nilikuwa nimepeleka vitu vingi, mbuzi, aliniagiza nazi, kuku, basi. Isipokuwa namshukuru Mungu huyo mganga alishafariki. Kule mganga wakati ananifanyia mambo yake, manuva yake yale,
Sawa.
aliniambia nakupa zawadi. Zawadi hiyo aliniambia fumba macho, akanipa kitu nikameza.
Sawa.
Nimeenda kwenye mikesha mingi, nimeenda kwenye maombi mbalimbali toka mwaka 2008 nikiwa hapa Dar es Salaam mwaka 2008.
Tangu
Kwa hiyo kuna miaka 16 hivyo nimekaa na hiyo ilizi tumboni.
unatembea na kitu kiko tumboni.
Ndio. Kwa kweli Mungu ni wa ajabu. Nilimshangaa Mungu na neema ya hapa ni ya namna ya pekee kwa kweli.
Ndio.
Nguvu za Mungu zilinifuata. Nilikuwa nasikiliza niko chumbani na nilikuwa najisikia vibaya nimelala. Lakini baba aliposema kwamba kuna watu anawaita, na wa kwanza akaita watu waliomezeshwa kitu, mimi nikagusa redio. Dakika 5 zilikuwa nyingi, nilienda kumaliza huko chooni. Lakini kitu kilichotokea, mimi nilishukuru Mungu kwamba afadhali sikuwepo leo hapa, maana yake ningesumbua wenye kazi hiyo wanaokuwa na
Yesu makofi mengi. Wewe elewa tu kwamba alifunguliwa.
nikawa mwepesi na ule wasiwasi niliokuwa nao miaka yote, miaka 16, kwa sababu 2008 mpaka 2024 kuna miaka 10 na kitu kama niko sawa. Kwa hiyo nilikuwa nakuwa na wasiwasi kwamba kile kitu kwani au kimeyeyuka tu kwa sababu nimeokoka, lakini nilikuwa nakuwa na wasiwasi. Nashukuru Mungu aliniondoa ule wasiwasi na najisikia mwepesi.
Na nimeendelea kuona wema wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya madhabahu hii. Kuna mambo makubwa naendelea kuyaona.
Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eye.
It is a time. Anga limefunguka.